One thing with beauty, beauty with ladies can confuse you men. And this is the reason why most men when they are dating ladies, wakati wa dating, wanaume haonagi makosa na msichana. Kila kitu huanga sawa na huyo msichana. Wacha ifike wakati wa wedding. Sasa ile tu pastor amewawekelea mikono hivi, amewaombea, amesema and the two shall become one. Wakisema amen, hapo ndipo macho ya mwanaume hufungukianga. Anaangalia demu hivi, anaona guy, anarealize ako na tudevu. Waist iko kwa tumbo. Alafu hapo ndipo tudemu hupenda kusmile. Oh. Anaangalia meno, meno ya juu haiko, premolars and molars haiko juu. In fact, pastor akiuliza the next question, do you take her to be your lovely wedded wife in good times and in bad times? Ukisikiza poa wanaume wengi hawasemagi I do. Kuna mwanaume Kayole aliunganishwa na bibi yake, after kuunganisha akakimbia kwa marriage counselor akamwambia, counselor, I have been forced to the lady by the pastor. Marriage counselor akamuuliza, but you said I do. Akasema hapana, ni pastor hakusikia poa, si kusema I do, nilisema I do.